Kuna mashamba mawili, kuna nyumba mbili. Sasa nikiwa kama baba yako mdogo, kipenzi cha marehemu baba yenu, nimeona ili go down nichukue mie haya mashamba mawili, binti yangu chukua weye, hizi nyumba mbili nichukue mimi.
Sijakuelewa hapo ba mdogo ulichokiongelea hapo. Yaani inakuwaje wewe iwe hivyo?
Uelewi nini jamani? Si Kiswahili kimenyooka hicho.
Kwa sababu mimi naona umesema go down na nyumba za kwako wewe. Yangu mimi mashamba. Yaani inakuwaje?
Tuliza mawazo we mtoto, tuliza mawazo yako. Go down nachukua mimi mashamba mawili ili kijijini, kachukua wewe ukalime ukapande vinyebwa sawa, karanga sawa, ufuta sawa. Nyumba mbili za hapa mjini zote nachukua mie.
Sasa mdogo, mbona sio maelewano yetu hayo jamani? Si maelewano yetu kwamba sisi tushaondoa wale, mimi na wewe tugawane. Yaani kwanza hizo mali hizo jua za babangu mimi mzazi. Na wale ndugu zetu umewatoa kwa ajili mimi na wewe tubakie kila mtu, mimi nipate kingi wewe upate angalau kidogo. Sasa wewe unahusiana nini na hizo mali?
Kelelewi. Mimi si ndo nimetoa wazo hili. Wazo si la kwangu hapa. Nimesema kabisa kwamba tufanyeni hakadha wakadha ili mradi mambo yawe tap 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 tap. Mambo yamekuwa tap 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 tap. Unaleta kelele. Sasa narudia, nisikilize vizuri. Hii ndio ya mwisho. Unisikilize. Go down la kwangu. Mashamba mawili ya kwangu. Pamoja na hizi nyumba mbili. Zote ni za kwangu, alafu na kitu chochote.
Unasemaje ba mdogo?
Nasema hivyo hivyo nilivyosikia.
Tena wewe ba mdogo wewe usitaki kunitibulia mada wewe.
Yaani wewe ndio unisindi chochote, yaani nimeangusha miamba. Wewe uliobakia mtoto wa kike upate kitu chochote.
Kwa vile mimi mtoto kunionelee, sasa mimi na wewe tutaoneshana.
Tutaonyeshana sawa.
Tutaoneshana.
Baridi barafu. Ushadhurumiwa tayari.
Unajikuta mjanja.
Sawa.
Tulia, nitakukomesha wewe.
Una uwezo wa kunikomesha?
Wewe.
Mie.
Mimi chizi wewe wewe.
Wewe mbona mstaarabu? Wanaokufa ndio machizi kuliko wewe.
Yaani kama nimeweza kuwatoa ndugu zangu nikakubaliana na wewe, mimi sishindi kukutoa wewe.
Sasa kani nimeweza kutoa wanangu nishindwe kukutoa wewe?
Sawa. Sasa mimi kitu ambacho nitakifanya, kama niliweza kuwatoa ndugu zangu mimi wa tumbo moja kwa ajili ya malizo, basi na wewe mimi sioni uchungu kukutoa. Wewe si unajikuta mjanja wewe. Yaani wewe dunia hii unapotea kama walivyopotea kaka zangu wewe. Wewe nitakufanyia kitu cha bandogo wewe. Wewe haya.
Yaani ukiujua ule si tunaujua huu huu hapa. Upate kitu chochote hapa na unaambii kitu chochote na tayari ushadhulumiwa, na ukileta kelele kelele unakufa, unakufilia mbali.
Ndonde kwa ndonde maluani ndonde.
Simba Luanga.
Ndonde kwa ndonde maluani ndonde.
Simba Luanga.
Langa kitanda cha bebe kakimwagia mchanga.
Simba Luanga.
Kitanda cha bebe kakimwagia mchanga.
Simba Luanga.
Hey, ndonde kwa ndonde maluani ndonde.
Simba Luanga.
Ndonde kwa ndonde maluani ndonde.
Simba Luanga.
Kitanda cha bebe kakimwagia mchanga.
Simba Luanga.
Nasema kitanda cha bebe kakimwagia mchanga. Simba Luanga.
Simba Luanga.
Mwene, umekuja tena.
Yaani Bikauye, yani maana ya kurudi kwangu kwako wewe, ina maana wewe mimi nakuaminia. Unanifanyia kazi zangu wewe mpaka mimi mwenyewe nafanya kufurahi. Sasa safari hii nimekuja na kubwa zaidi kuliko lile ambalo yale niliyokuja nayo. Safari hii mimi kilichonileta kikubwa mno Bikauye, yani babangu mdogo yule. Yani yeye kawa kikwazo kwenye mambo yangu. Yani anavyovitaka yeye, mimi sikubaliani navyo. Yeye anavyotaka yeye ni vitu viwili tofauti. Sasa nimekuja mimi safari hii kuja kumtoa yeye, nataka yeye tumuue.
Sikiza nikwambie Mwene, nimeshakufanyia kazi nyingi. Ya kwanza M2, ya pili Niva, tena Mkojani.
Tumtoe kabisa duniani. Yaani nimetokea kumchukia yule mpaka nikimwona hivi mbele yangu si namuona kama kitu gani. Yaani nakuomba Bikauye nisaidie, mimi nakuaminia kwenye masuala ya hayo ya kunitoa mtu duniani tu, mimi nakuaminia sana. Hata sasa hivi kibidi.
Mimi najiamini na kazi yangu, siwezi kukosea hata mara moja. Ila hii kazi yako ya safari ni kubwa mno.
Kwa hiyo nataka unipe ujira mkubwa. Tumeelewana?
Wewe swala la ujira wala usiwe na wasiwasi nao. Mimi nishai kukupa vitu tofauti. Yaani mimi wewe ninachotaka wewe ukimtoa huyu duniani, ninachotaka mimi, nataka mimi nikupe shamba lile kubwa kuliko mashamba yote. Nikupe na nyumba moja. Yaani mimi hiyo ndo asante yangu na shukrani yangu. Akishatoka duniani bandogo Mkojani. Ndio ninavyotaka mimi.
Ah, hapo afadhali afadhali. Hapo kidogo kama umenivuta vuta hivi. Mwene. Najua unanitambua vizuri sana. Ole wako uje kunidanganya kwa hili. Nitakachokufanya hutoamini, akilini mwako haitokuingia hata mara moja. Yaani yule mtoto mdogo Mkojani sawa na nyoya lile la kuku lile laini laini lile, ukilifanya linapeperuka papapapa, jua hata linaenda kutua wapi. Ndivyo alivyo, yani ninapomwangalia hata uzito ana. Wewe unatakaje? Unataka sasa hivi ukinyanyua mguu ukitoka hapa ukifika nje hapa usikie kimeuma?
Kimeumana sasa mimi hivyo ninavyotaka mimi. Napotoka hapa, kwanza nipitie kabisa dukani nikanunue sanda. Nichukue sanda nilipie kila kitu. Nitoke hapo niende kwenye ubao nilipie. Niwafuatilie watu wa maturubai nikalipie kabisa kila kitu. Ili nikifika tu nyumbani jamani, na waagiza watu nende mkachukue sehemu fulani sehemu fulani vitu hivyo leteni hapa.
Nilivyokuambia kwamba yani ni hivyo, mtu ambaye sasa hivi amelizuia ili zoezi haliendi vile ninavyotaka ni Mweni. Kwa nikasema wewe ni jembe langu. Mweni namtaka atoweke duniani, aondoke katika dunia hii. Si unanielewa?
Mimi nadhani mpaka umenifuata umeniamini. Tatizo sio Mwene kufa. Tatizo lako ni moja tu we bwana, mimi sikuamini. Kuhusu malipo yangu.
Malipo, fanya kazi. Nione mtu amekufa, mtu pale atakapokufa ni kisu kimoja.
Ah, kiswe.
Kisu kimoja, yani muda huo huo tunakupa hela yako papo kwa papo. Hili ni jambo la mali, lazima tulifanye kwa haraka, mambo yatafika mbali haya. Mimi ndio.
Wewe
Mimi Fanya hivyo basi. Jambo liishe leo.
unaongea na professional.
Sawa. Ai, alafu dada jambazi,
Mimi sio dada jambazi wewe.
atufanye kaka. Tufanye kaka na kadhalika. Tukuwekee na kadhalika vyovyote utakavyotaka baridi. Sikia bwana. Jambo hili ni jambo la kuhatarisha maisha yetu. Hakikisha unapofanya mauaji upoteze na ushahidi, tusije kuja kutafutana mahakamani. Mie siji na kuruka.
Mpaka unanifuata mimi nadhani unaniamini. I'm a professional.
Nakwambia mapema nitakuja kuitwa mahakamani, nitakwambia niko kwetu Tanga, nimejificha. Maisha yanabadilika kweli yani. Majambazi wa sasa hivi tofauti na wa zamani. Zamani tulikuwa tukiangalia mapicha ya kina Musa Banzi, unakuta jambazi ana bonge la koti, ana miwani, ana rasta, bonge la pikipiki. Lakini sasa hivi wadada warembo kabisa ndio majambazi. Cheki mtoto alivyotulia. Yaani uji umetua katika mfuko wa rambo, alafu unakukuruka kukuruka, uji umekuwa kama maini au tulisi mmoja. Ah, jambazi kama yule akinifuata burani uwe.
Usinywe maji. Ukinywa maji kifo chako. Ukila ugali ndo watu zako. Ukila chakula chako chako. Ukila madhara kwako. Hata mboga itakuua. Hata mate itakuua. Hata usingizi utakuua. Sio kwa sekunde, sio kwa dakika, sio kwa masaa, sio kwa mwaka, sio kwa tarehe, sio kwa saa.